Kwa herufi ndogo, kwa maana yuko Mungu na miungu. Miungu hii inatumia jina la Mungu kufanya kama jina la kwake, na inawakamata watu wengi wanaishi kwenye maisha ya hiyo nguvu ya miungu bila wao kufahamu. Kwa maana kitu chochote kinachozidi kwenye maisha yako na ukakiabudu kinafanyika kama miungu. Tafsiri tu rahisi. Lakini bado haiondoi ile jina la miungu. Miungu ni nguvu za giza ambazo zinatokana na shetani mwenyewe. Shetani alipoanza vita kule mbinguni, Biblia inasema Mungu akampiga, alafu akashushwa duniani kwenye Ufunuo ile 12 mstari wa 7. Ile vita ilipokuja hapa, asema akashushwa na theluthi za malaika kuja hapa duniani. Sasa kazi ya shetani, amejitengeneza jina la hatua ya miungu ili watu wapate kumwabudu. Na jambo la kwanza muhimu naliona kwamba hata Yesu aliposhuka kwenye majaribu yale manne, anasema ile Mathayo mstari wa sura ya 4 mstari wa kwanza, akasema ule jaribu la pili nafikiri, anasema ukinisujudia, angalia vitu vyote hivi nakupa miliki ya nini ya kwako. Maana kazi ya shetani ni mdanganyifu, anatumia akili yako ili ujipeleke mwenyewe. Kwa lugha rahisi, hakuna mtu yeyote, hata leo kutoka hapa uende huko na kwenda nyumbani kwenu, ukikosa neno hili nakwambia, ukikosa mtu asikwambie neno hili, basi wewe mimi muongo. Yaani mtu kama anakuuliza jambo la mtego au jambo la kuuliza masafa na atauliza eti nasikia unataka kujenga nyumba, eti nasikia unataka kufanya biashara, hiyo neno eti lilitokana nani? Na shetani mwenyewe. Neno la udanganyifu. Amen. Sasa hiyo miungu imejenga madhabahu. Madhabahu ya miungu manake ni kutaka wanadamu wawaabudu hao miungu. Kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa kwanza na watatu. Hesabu 1. Ndiyo.
Balaamu akamwambia Balaki,
Balaamu akamwambia Balaki,
nijengee hapa madhabahu saba,
jengea hapa madhabahu 7.
ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba
Niandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7.
na kondoo waume saba. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena.
Naye akafanya kama Balaamu alivyonena.
Balaki na Balaamu wakatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu.
Ndiyo. Ndiyo.
Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakuambia.
Ndiyo. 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 Asante. Biblia inaeleza juu ya maisha ya Balaam na Balaki. Balaam alikuwa mchawi mkubwa. Na Balaam huyu aliaminika katika eneo lile lote kwamba akisema chochote kwa nguvu za giza watu wanabarikiwa au wanalaaniwa. Kama ilivyo leo kwenye maeneo haya, kuna watu mnaamini sana kwamba huyo mganga akisema, yani mpaka mnapiga na makofi, huyo mganga ni kiboko kweli. Umetoa na ng'ombe hapa kanisani hazipo. Wakiuliza hapo uliotoa ng'ombe, nitauliza baadaye. Na mnazo, kwani hamna? Si mnazo? Balaki anasema akamwendea Balaam huyo agent. Huyo Balaam ndio ambayo kipindi cha kwanza cha taifa la Israeli walipomwendea kufanya ukaguzi juu ya kuwalaani hiyo kabila, asema alipoenda kwenye kuangalia kwenye vipimo vya kichawi akaona nyota kutoka mbali. Akasema hivi, naona kuna nyota inatokea, si karibu wala si sasa, lakini itakapokuja hiyo nyota itaangusha na kuvunja-vunja watu wengi, wafalme wa Moabu. Sasa Balaki anaenda kwa Balaam, agent mkubwa, kwamba naomba lengo kubwa awalaanie wana Israeli, alaanie waombaji. Lakini alipofika anasema sawa, ili miungu ifanye kazi na Mungu huyo asikie, nijengee madhabahu 7 hapa, na kila madhabahu itolewe sadaka. Kwa hiyo akachukua Balaki akajenga madhabahu na Balaam wakachukua ng'ombe 7 na kondoo 7, na kila madhabahu ikawekwa kondoo mmoja na ng'ombe mmoja. Lakini angalia hiyo kitu, akasema sogea karibu na nini?
Na sadaka yako. Nisikie, mwambie jirani yako, sogea karibu na sadaka yako. Maana yake madhabahu bila sadaka haifanyi kazi yoyote.
Amina.
Madhabahu ili inene chochote inataka sadaka. Wale waliokufunga hujaendelea wamekufunga kwa sadaka. Haijalishi walikuwa wachawi kiasi gani na ukubwa wao, lakini kuna sadaka zimetolewa kwenye madhabahu yao.
Amina.
Sogea karibu ili atakachoniambia nitakwambia. Balaki akasogea kwenye madhabahu na sadaka yake. Maana sadaka unapotoa inapeleka uhalisia wa maisha ulio nayo. Inapeleka uhalisia wa shida yako ulio nayo. Ndio maana Mungu akazuia Israeli kwamba msitoe sadaka iliyo kilema wala nini? Wala chafu. Kwa nini? Kwa sababu haitasema kwenye madhabahu. Isiposema maana hautafunguliwa. Amen.